Ameanza kumora.
Mr. Speaker, si hao watu wananiona, si mnaniona?
Ah, baba hapana. Huyu alinikatazanga hiyo siasa jana sisikii.
Hapa. Hapa. Speaker hapa.
Ah, awacha bangi.
Speaker sawa. One, nataka kuongelea hii mambo bwana ndugu yetu ameleta hapa kuhusu watu wa nje kidogo kidogo. Mr. Speaker, hata hapa nyuma tuko na watu wa kuuza kahawa. Mkiangalia hao watu wa kuuza kahawa, hakuna mtu ya hii nchi hapo kwa mfano. Na hao watu waka abroad na wengi wao wako na passport ya East Africa, Mr.
Kilibe kukilida.
Speaker. So nini najaribu kusema? Watu wa Kenya wanasema hawana kazi, lakini kazi iko. Watu wanatoka abroad wanakuja kuifanya. Sisi wa Kenya tunatokanga hapa tukienda Saudi Arabia, tunatoka hapa tukienda Qatar, abroad yetu. Watu wa Qatar wanatoka Qatar wakienda UK, wanaenda USA kutafuta kazi. So what am I saying? We cannot discriminate people because of the imaginary lines called boundaries. But kinyi tunaweza saidiana nayo hapa Bwana Spika ni kwamba mtu aingie kwa nchi ingine akiwa na kibali na ikuwe ni kwa nini anakuja. Isikuwe tu kwamba mtu anatoka tu huku anatembea tembea hivi hivi hivi, kwa sababu napata there was a time wa China walikuwa wanachapa Wakikuyu pale nini, ilikuwa Waluhya ama Wakikuyu wenye ukikuja saa 2 na dakika 1 unalala chini kiboko. Walikuwa wanalala huko Kilimani, either ni Waluhya ama Wakikuyu, walikuwa wanachapwa huko juu. Ya pili unapata Wahindi. Wahindi wameishi hii Kenya since 19th, 20th century. Wahindi hapa, ukienda hapa juu utapata Wahindi wana harasara, si wanawaitanga umbwa huko, si ndio? Wenye nyinyi watu wa Wahindi, si wao mnaitwa umbwa huko, hamjawahi complain. Hao watu wa kuuza kahawa, sijui kwa nini mna complain. But shida yao ni tu moja, Bwana Spika. Ukienda kutafuta mjengo na mtu wa kutoka Rwanda kunyuma yako na Kongo, wewe kazi ya mkono ni 700, but huyu atachukua hata 300, Bwana Spika, 300 anachukua 300 na ako sawa. Sijui pesa ya Kenya iko aje, lakini sijui anaishingi wapi, but hawa wanachukuanga 300, 400. Sasa ukitaka watu wa mkono utafuta watu wa Rwanda, watu wa Burundi, au utakuwa na nini. So I think hao watu wanahakikisha ya kwamba ndio hiyo unga pia imefika, lakini I think hao watu wanachukuliwa kwa sababu ya simple ile kudhulumiwa yenye wanadhulumiwa, lakini wako tu sawa. Wakenya umejua wako na kierere, kama amelipwa 500 anaacha kazi. Mr. Speaker, finally, hiyo unga mbili ni yangu. Mr. Speaker, finally, wacha niongelee mambo ya Haiti. Naongelelea mambo ya Haiti. Mr. Speaker, wenye walienda Haiti tunaambiwa ya kwamba wengine hawapati pesa walipwi. We are very lucky that Donald J. Trump, na kabla election ya Amerika tukisema hapa tulitaka bwana Donald J. Trump achaguliwe. Mimi niko na rafiki yangu na alikuwa classmate yangu ya secondary, ni mmoja ya kikosi yenye walienda hiyo Haiti. Hao watu hawasikii vizuri, hao watu wanasuffer. Those people are really suffering. But these opportunities walipromisiwa, I don't know, 20,000 allowance per month. Ni allowance. Up to date, Mr. Speaker, hao watu hawajawahi pata allowance. So the simple things we are asking is that by January 21st, we are asking the funder of this thing called Haiti Mission warudishe hao watu wetu hapa Kenya. I think Trump akate hii mambo ya kufund hii kitu so that hao watu warudi Kenya, kwa sababu by the way hawakuwa wanachukuliwa ati umependa.
Huyo kijana alikuwa anafanya kazi hapa hapa katikati Rift Valley. Ni tu barua inakukujia kwamba wewe unaenda Haiti, wewe unaenda Haiti, wewe unaenda Haiti. Hakuna kupinga. So I think, Mr. Speaker, the question of Haiti, Kenya opposed it. And we are asking that the funders who are United States of America, they should take away their funds so that our people should come back to Kenya, so that they should be their families. Si wanawekwa huko sijui over 10,000 kilometers away from our country, na ni place pia huko wanapigwa pigwa tu, si ati wako sawa, wanapigwa, wanawekwa kwa kona, wanapigwa, ni noma. So wacha nigawe hii, Bwana Speaker, alafu nini. Thank you, Bwana Speaker.
Sasa watu mnafanya nini katika